Mheshimiwa Kaguchia amesema watu wa Nairobi huwa tunakuwa na umoja sana. Nataka nikuelezee ya kwamba huyu ndugu yangu Mejja Donk alichaguliwa katika eneo bunge la Embakasi ya Kati na tiketi ya chama cha UDA. Lakini watu wa Embakasi Central wakifika kwa ballot ya Senate walipigia mtu ya ODM, Mheshimiwa Naibu wa Rais. Katika constituency yake huyu jamaa alinitafutia kura, ni vile alisema nisichome, nitangaze wazi. Aliniombea kura na nikapata 52% of the vote in Embakasi Central. Wakati ambapo kiongozi wowote wa Nairobi anapata shida, mheshimiwa, huwa tunasimama kwa kipamoja. Hata na mimi mwaka uliopita nilipoteza baba yangu mkubwa, hawa jamaa ndio waliweka lile hema kama hili wa viongozi wote wa Nairobi kuanzia kwa governor hadi kwa MCAs wetu. Kwa hivyo tuko hapa kwa niaba ya sisi wote kama watu wa Nairobi. Mejja Donk, wewe ni rafiki yangu. Ukipoteza baba yako lazima nije nisimame na wewe. Pole sikupata nafasi kuja nyumbani kule Nairobi, lakini nilisema lazima nifike hapa ili niweze kusema pole kwa sababu wewe ni mmoja wetu. Nataka Mungu akupe nguvu na subra pamoja na familia yako ya kuweza kustahimili msiba huu ambao umeupata. Mimi nitasema mambo mawili peke yake. Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi siwezi jiita rafiki yako, ukweli tu. Sisi sio marafiki, hata leo ndio mara ya kwanza tumepatana hapa. Lakini nataka kukuambia mimi sinanga ubaya na wewe. Hakuna kitu chochote ambacho kinaleta uhasama. Hata huyu rafiki yangu hapa Kaguchia juzi alisema kwa TV kichwa yangu ni kubwa sana. Mheshimiwa Naibu Rais, na unajua mimi ni Mluya. Sasa alikuwa anataka nifanye namna gani? Sisi watu wa Luhya kila kitu ni kubwa. Ukiangalia size ya kiatu nimevaa, uangalie kichwa, uangalie mapua, kila kitu ni kubwa. Kwa hivyo Mheshimiwa Naibu wa Rais, ile mambo ambayo ilikuwa inatuletea tofauti, mimi naona ni kama inaenda ikipungua. Kwa sababu nilifurahi sana, nilisikia juzi hata wewe mwenyewe ukasema ya kwamba mmeangalia wakati ya implementation na huu mswada wa fedha mwaka uliopita, implementation ya ile taxation ambayo umeweka, wananchi wenu wenyewe wanawaambia kuna mahali kiatu kinawafinya, wanataka turekebishe hiyo sheria ya ushuru, haswa wale wakulima wa avocado. Ama nilisikia mambo yangu walisema turekebishe. Kwa hivyo Mheshimiwa Naibu wa Rais, nataka kukuambia wakati ambapo mtafanya marekebisho kwa huu mswada, kwa sababu ile kelele yote ulikuwa unasikia tunapiga ilikuwa kwa sababu ya kusema kwamba kuna masuala ambaye tunaweza kuangalia turekebishe. Utaleta hiyo mswada, mimi na Kaguchia huyu ako nyuma yangu, tutafanya ile mabadiliko inahitajika ili wakulima wetu wasiendelee kung'ang'ana. Ile mambo ingine ile ilikuwa inafanya tunaleta tofauti ni vile ulikuwa unasema watu kama Sifuna hawana shares katika hii nchi. Lakini nilikuja nikasikia wewe mwenyewe ukasema ya kwamba lazima ili tujenge nchi, kila Mkenya ajisikie kwamba yeye yuko ndani ya serikali hii na yuko ndani ya nchi hii ya Kenya. Tukamalizana na hiyo maneno. Kwa hivyo mimi sina ubaya na wewe, mimi nakutakia kila laheri. Sisi kama watu wa upinzani, kazi yetu ni kukosoa serikali wakati ambapo inaenda mrama. Jambo la mwisho kwa gavana wangu wa Nairobi, Mheshimiwa Sakaja, mimi nataka nikuombe kwa sababu mimi nakujua kama muungwana. Wale ndugu zetu ambao wanatufanyia huduma ya afya kule Nairobi, madaktari wetu, hakuna haja ya kuanza kutisha watu. Hakuna haja ya kuanza kupiga watu kama Secretary General wa KMPDU tear gas. Unajua hiyo watu hawajazoea hiyo vitu. Wao ni madaktari wamekaa kwa shule miaka 6, wao wanakuja kusaidia tu wananchi. Ita hao watu mketi msuluhishe ile mambo ambayo iko pale, badala ya kutoa vitisho ya kusema oh, sijui msiporudi kazi mtafanya namna gani. That is not the way to go. Na huyo SG mimi nilimpigia simu nikamwambia usione SG wa ODM anavaa sufuria kwa kichwa wakati ya maandamano ukafikiria yeye ni wazimu. Hiyo tear gas ilikugonga kichwa, kama ungekuwa na sufuria ungelala hospitali vile ulilala. Asante sana, Mungu awabariki.
Asante sana Your Excellency. Unajua Senator Eddie na Senator Sifuna, hawa jamaa ndio tunaamkianga debate pale Citizen nao kila asubuhi. Na tumegongana nao kwa miaka mingi, tumekuwa nao pale kwa miaka 8. Na huyu Senator Sifuna sikumwambia ako na kichwa kubwa. Nilimwambia ako na macho lakini hakuwa anaona ya kwamba the forex rates zimeanza kubadilika. Nikamwambia hakuwa anaona ya kwamba shilingi ilikuwa 168 against dollar na sasa imeanza kwenda chini. Na nikaona kidogo alikuwa afurahi sana ya kwamba hiyo mambo inaendelea hivyo, kwa sababu nafikiria alikuwa anataka iendelee mbaya mbaya ndio tuumie kidogo. Lakini ndugu yangu, tutapatana next Thursday mkiwa na Eddie pale Citizen na tutaendelea kutivua kivumbi kama vilivyo. Your Excellency, ningependa sasa kuwaita wajumbe wengine hapa ndio tuweze kuwatambulisha. Na sasa nafikiri vile tumefanya ya Nairobi na ya Nyeri, sasa wengine itabidi sasa tutataja majina yetu na ndio tuweze kuharakisha kwa sababu ya wakati. Niko na apologies za Mheshimiwa Kiunjuri, na pia kabla niwaite wengine, ningependa wale ambao ni PSS na CSS ambao tuko nao hapa, nimeona Jaguar yuko hapa, wainuke ndio tuwa recognize. PSS wale tuko nao hapa na watu wengine wako katika vitengo za serikali. Very good, asante sana. So sasa tuwe na wajumbe wengine waje ndio kwa haraka sana tujitaje majina tuweze kufika tamati ya hili jambo. Tafadhali wajumbe wengine sasa tujitaje tu majina na pahali ambapo tunasimamia ndio tuweze sasa kupata nafasi ya kuendelea. Asante sana. Sasa jina na pahali ambapo tunasimamia.
Your Excellency Deputy President, Your Excellency Governor for Nairobi, familia ya mzee dereva, waombolezaji wenzangu, God is good and all the time. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Mimi naitwa Mheshimiwa Monica Muthoni Marubu, mimi ndiye mama county wa Lamu. Na Mheshimiwa Kaguchia, ukiambia mheshimiwa amechaguliwa na kaunti nzima aseme jina yake akae ni makosa kidogo. Wacha tu niseme neno moja. Your Excellency Deputy President, sisi kama kina mama tunakushukuru, tunakuombea Mungu kuanzia asubuhi, lunch na jioni, kwa sababu ya ile vita unapigana na mambo ya pombe. Sisi kama kina mama tumeumia, Your Excellency. Reke ngwire munene, urarikia cukuru, warikia cukuru wita muiritu, ugetha wira ukona wira. Warikia kuona wira, ugathie gicagi kwanyu kurora Kamau uria mwathomaga nake primary, ĩ akuhikie. Ukirora ũguo rĩ, ũkaigua Kamau ĩ akomaga na kũu mĩtaro-inĩ. Ũgeciria reke njethe Njoroge twathomaga nake high school. Ũgĩthiĩ kũria ũhoro wa Njoroge nĩ akuire. Ndoria atĩrĩrĩ, andũ arĩa mũrauga.